Wakulima wa miwa katika eneo la Mumias, kaunti ya Kakamega, wanashinikiza serikali ya kaunti hiyo kufafanua matumizi ya shilingi milioni 200 ambazo zilikuwa zimetengwa na bunge la kaunti hiyo kuiwezesha kampuni ya Mumias kuwalipa madeni yao. Serikali ya kaunti hata hivyo imejitetea ikisema zilitumiwa vyema, na kama anavyoarifu mwanahabari Francis Ontomwa, huenda fedha hizo zimefujwa.
Ni maandamano ya ghadhabu ya wakulima wa miwa hapa Mumias. Maandamano ambayo kiini chake haswa ni kupaza sauti ya mnyonge. Mapema mwaka huu bunge la kaunti ya Kakamega lilipitisha hoja kwamba ili kuinua jitihada za mkulima wa miwa, basi serikali ya kaunti ilitakiwa kutenga shilingi milioni 200, fedha ambazo zingetumiwa kuwalipa wakulima madeni yao, hasa wale wenye mkataba rasmi na kiwanda cha Mumias. La kuhuzunisha ni kuwa fedha hizi licha ya kutolewa na ambapo KTN leo ina stakabadhi hizo, hazikumfikia mkulima aliyestahiki.
Na ambazo hatujui ni kwa nini pesa hazikuingia kampuni zikapewa mtu kuanza kulipa. Bado tunashuku hizo pesa, hata kama kaunti ilitoa. Hata kama kaunti ilitoa, haikuwa na nia nzuri ya kutopatia kampuni hiyo pesa.
Naomba hata directors ama managers wote waingilie hiyo ili tupate pesa tusomeshe watoto.
Maswali kuhusu ni wapi fedha hizo zilikwenda yamewaacha wengi wakiwa na bumbuazi, ikigunduliwa kuwa kampuni moja kwa jina Mumias Distributors Limited ndiyo iliyopewa kandarasi ya kuwalipa wakulima. Sababu iliyotolewa ni kwamba Mumias ilikuwa na msururu wa madeni, ingekuwa kazi bure kuipa fedha hizo. Na sasa kilichosababisha Mumias Distributors inayomilikiwa na mtu binafsi kupewa zabuni ya kuwalipa wakulima ndilo swala ambalo wakulima wa miwa hawajalielewa.
And if proper procurement procedures were followed, because I know public finance has an act that really limits any public funding to be given to anybody before proper procedures have been followed, and this includes procurement and Procurement Act of 2005.
And I want to urge His Excellency the President to come and salvage our institution before it collapses.
Hatua yetu ya kuuliza maswali ilitupeleka kwa naibu wa gavana Profesa Philip Kutima anayesema kuwa mkondo wa sheria ulifuatwa barabara. Matukio haya mapya huenda yakaathiri pakubwa sekta ya miwa hapa magharibi, wakulima wakizidi kusema kuwa wametengwa na serikali zao. Francis Ontomwa, KTN Leo, Navakholo.